Ili kuwa wa kwanza kupata habari, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele kwenye YouTube channel yetu ya Kismat Media.
Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha wewe ndugu mtazamaji, hususan mzalendo wa taifa hili juu ya dhana pana ya uzalendo. Vile vile kipindi kinajikita katika swala zima la maadili pamoja na rasilimali. Kwa mara nyingine tena, kipindi hiki kinaruka kutoka katika jiji la Arusha. Kwa ufadhili wa halmashauri ya jiji la Arusha, kipindi hiki kimelipiwa na kimewezesha timu ya TBC kukita mizizi hapa kwa ajili ya kuchakata mambo mbalimbali yanayohusiana na mapato na mikakati ya jiji katika kuona kwamba wamachinga pamoja na wafanyabiashara ndogo ndogo wanapata maeneo stahiki ya kufanya biashara, lakini pia kuhakikisha kwamba wanachangia katika mfuko wa mapato wa jiji, kwa sababu pasina mapato jiji haliwezi kufanya kitu chochote. Na kama unavyojua, serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli, dhima yake kipaumbele kabisa ni kuhakikisha kwamba mapato yanakusanywa kwa namna na kwa gharama ya aina yoyote. Yeyote yule ambaye anastahili kulipa mapato, kulipa kodi, ni lazima alipe kodi. Na ndio maana kutokana na ukusanyaji mzuri wa kodi wa nchi yetu pamoja na mapato katika halmashauri za miji, unaweza kuona kwamba Tanzania spidi yake ya maendeleo imekuwa kubwa kabisa. Kipindi hiki kwa siku ya leo kinajikita katika kuongea na wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga katika jiji la Arusha pamoja na chama cha wafanyabiashara wanaomiliki maduka katika jiji la Arusha. Nini dhima yake? Dhima ni kwamba wamachinga waweze kutoa dukuduku lao, lakini pia waweze kutoa maoni yao kuhusu uamuzi wa halmashauri ya jiji la Arusha kuwapatia maeneo. Huo mchakato, huo mwendelezo wanauona kwao, wameupokeaje, wana maoni gani? Lakini pia wafanyabiashara wa maduka waweze kutoa maoni yao kwa namna gani ambavyo kama wamachinga watapewa maeneo ya kufanyia biashara kutawapa ahueni gani ili na wao waendelee kufanya biashara zao, lakini pia kuchangia mapato ya jiji hili. Na nitakaoongea nao hapa ni viongozi watatu wa chama cha wamachinga katika mkoa wa Arusha, ambapo wanaongozwa na mwenyekiti wao ambaye kwa jina ni Amina Njoka. Huyu ni mwenyekiti na ni mchapakazi kweli kweli, utamwona atakapokuwa anaongea hapa utasikia cheche zake. Lakini pili, kuna makamu mwenyekiti Idi Changoza ambaye kwa hakika na yeye utamsikia akitetea maslahi, lakini pia akitoa maoni yake ni kwa namna gani kama wamachinga watapewa maeneo stahiki wataweza kutoa mchango wao kwa maendeleo ya jiji pamoja na nchi. Vile vile nitakuwa na William Silai ambaye yeye ni katibu mkuu wa chama hiki, kwa maneno mengine yeye ndio CEO wa chama hiki, na yeye ataeleza kwa kiasi gani ambavyo chama hiki kinataka kuweka sura mpya kutokana na sapoti ya halmashauri ya jiji. Basi wanataka kuona wamachinga wa Arusha kwa hakika wana wenyewe wanatekeleza wajibu wao kwa kuchangia mapato ya jiji. Pasina kupoteza muda, acha niwalete katika kipindi hiki. Mama Njoka, habari za leo?
Salama kabisa.
Mzima kabisa.
Kabisa kabisa.
Naona uko vizuri.
Yaani vibaya mno.
Watazamaji wa TBC wanategemea kupata cheche za uongozi wako, lakini pia ongea na wazalendo juu ya nini ambacho mnafikiri katika jiji la Arusha, kama jiji litawatendea, kama serikali itawatendea, mambo yatakwenda vizuri.
Nashukuru sana.
Safi sana.
Nashukuru sana.
Pia ninaye hapa makamu mwenyekiti wa chama cha wamachinga ndugu yangu Idi Changoza. Habari gani bwana?
Salama kabisa.
Mzima kabisa.
Kwema kabisa.
Nini unachotaka kuambia Watanzania kuhusu wamachinga Arusha?
Wamachinga Arusha, nataka niwaambie kitu cha msingi kwamba sisi tuko vizuri, tuko na uongozi na tunafanya kazi, tunachapa kazi kama kawaida.
Safi kabisa.
Yeah.
Lakini pia niko na katibu mkuu wa chama hiki cha wamachinga katika mkoa wa Arusha, William Silai. Bwana Silai, salama.
Salama mheshimiwa.
Habari za leo?
Salama mheshimiwa.
Ndio, nini ambacho nataka kuambia watazamaji tunapoanza mahojiano haya?
Nataka kuambia wafanyabiashara na wamachinga wadogo wadogo kwamba sisi viongozi mliopata dhamana ya kuwasimamia tutatekeleza wajibu wetu kama inavyopaswa kwa mujibu wa taratibu zetu tulizojiwekea.
Vema kabisa. Watazamaji wa TBC1, moja kwa moja nianze mahojiano na mwenyekiti hapa Mama Amina Njoka, ambaye kwa hakika nitaanza na swala kwanza kabisa. Mama Njoka, wewe ni mwenyekiti wa wamachinga takriban 5,000 katika jiji la Arusha. Hivi karibuni kama ambavyo umesikia maamuzi ya halmashauri ya jiji ni kuwapatieni maeneo bora ya kufanya biashara, kiwanja namba 68 na stendi ya Vifodi. Kwanza kabisa swala langu la kwanza, umepokeaje maamuzi hayo? La pili, kwa uamuzi huo mnakwenda kunufaika vipi katika kufanya biashara zenu katika jiji la Arusha?
Nashukuru sana kwa nafasi hii. Kwanza kabisa namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli. Nashukuru sana sana sana. Viwanja hivi vilivyopatiwa tulifurahi sana kama wamachinga jiji la Arusha na kumshukuru mkurugenzi wetu kwa maamuzi yake. Lakini pamoja na hayo kwamba nimesikia tetesi kwamba vile viwanja viko kwenye Mazungumzo. Mimi ningeiomba serikali kwamba vile viwanja vilikuwa vya taasisi vya umma, ningeomba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano virudishwe viende jijini, baada hapo vije kwetu sisi wa machinga, kwa sababu sisi wa machinga ni maskini sana, tunateseka sana, kuna mvua za kila wakati, hatuna pa kukaa, tumeumia muda mrefu sana, tumepigwa na mgambo, vitu vimepotea sana, wengine wamefilisiwa kwa ajili ya migambo. Lakini kwa wakati huu baba yetu Rais ya Jamhuri ya Muungano upo, tunakuomba sana baba yetu, tusikie kilio chetu. Tumeumia muda mrefu mno kiasi kwamba tunakuwa wakimbizi, mvua ikija kwetu, mvua ikija machinga afanye biashara yoyote. Kwa tunakuomba kwamba vile viwanja virudishwe jijini, baada ya hapo jiji kama jiji tukabidhi sisi, kwa sababu sisi wenyewe ni wana jiji. Tunakuomba sana, hata ingewezekana leo hii asubuhi jiji tukabidhi, fanya kazi zetu, jipange vizuri. Hata hivyo mheshimiwa, kwamba sisi kama sisi machinga jiji la Arusha tuna hamu sana kama nchi yetu iendelee, jiji liendelee, tuwe mapato, tuungane, ili uwe mfano kwa mikoa mingine kwamba tuko tayari kwa kila kitu, pambana nchi yetu iendelee, tuwe pamoja na serikali yetu.
Ya, taarifa ambazo ninazo hapa zinaonyesha kwamba wamachinga kutokana na kufanya biashara barabarani, maeneo yasiyo rasmi, hamna leseni, hamna mashine ya kukusanya ushuru, mnasababisha jiji lipoteze mapato. Kwa maoni yako, unadhani hizo shutuma ni za kweli? Na kama ni za kweli, mkiwa katika eneo sasa rasmi, mtasaidiaje kuwezesha jiji pamoja na serikali kupata mapato yake?
Nashukuru sana ndugu. Kwanza kabisa natoa wito kwa machinga ambao wananisikia kwamba yani mtu anayepanga barabarani gari isipite sio machinga. Machinga halisia lazima apate gari ipite, auze vizuri ili njia ionekane iwe vizuri kabisa. Pili, machinga hawa wako tayari kabisa kutoa ushuru endapo eneo itapatikana vizuri, kwa sababu watakuwa tayari wameshatulia, wafanya biashara vizuri, na sisi nchi yetu iendelee na mkoa wetu uwe mfano kabisa kwamba wamachinga wako kipaumbele kwa kumpa ushauri mkurugenzi na kumpongeza sana rais wetu kwa sababu baba anatulinda, anatujali na anatupenda, sisi tunampenda.
Nakushukuru sana mwenyekiti wa machinga katika jiji la Arusha. Kama ambavyo umemsikia hapa mwenyekiti wa machinga anasema machinga ambaye anapanga vitu vyake barabarani kimsingi si machinga, lazima uache nafasi ya barabarani. Na kwa hakika kama ambavyo unaona picha katika skrini yako hapo, unaweza ukaona ambavyo barabara karibu zote zimezibwa, watu wanapita kwa shida, lakini magari pia yanapita kwa shida. Lakini yawezekana pia hawa watu wanafanya kwa sababu hawajapewa maeneo maalum. Ndio maana jiji la Arusha sasa limeamua kwamba watu wote waende katika maeneo maalum ili barabara hizi ziweze kufanya malengo ambayo yamekusudiwa. Sasa niongee na makamu mwenyekiti wa chama cha machinga katika mkoa wa Arusha na yeye aweze kutupa maoni yako. Mwenyekiti, wewe ukiwa ni makamu mwenyekiti wa chama cha wamachinga katika mkoa wa Arusha, umeona ambavyo uongozi wa halmashauri ya jiji ukiongozwa kwa hakika na meya ambaye ni mzalendo, lakini pia mkurugenzi mtendaji ambaye ni mzalendo, wao kwa pamoja katika kumwakilisha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli wameamua kutekeleza maagizo yake kwa kuwapeni maeneo ambayo ni rasmi, na maeneo haya mimi mwenyewe nimeyashuhudia yako katikati ya jiji la Arusha. Nini maoni yako kwanza kwa maamuzi haya?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia napenda kuishukuru serikali yetu akiwepo mkurugenzi na meya kutugaia eneo ambalo kweli liko kati ya mji, na kweli tumefurahia, na kweli tukikaa pale tutalipa mapato. Lakini pia nataka niambie serikali kwamba sisi viongozi tupo makini, na safari hii tumeweka utaratibu mzuri kabisa kwamba wa kumtetea machinga halisi kabisa ambaye yeye kweli hana eneo. Na pia nataka nitumie fursa hii pia vile vile kuambia wafanyabiashara wakubwa ambao wenye maduka na wale ambao waliacha vizimba sokoni, kweli ni bora tu warudi, kwa sababu sisi tumetumia hofu ya Mungu kweli kumchukua yule machinga halisi kabisa ambaye kweli hana nafasi, ndio atakiwa akae pale auze afanye biashara.
Kuna swala moja ambalo nimepata tetesi hapa kwamba viwanja vile pia pamoja na kwamba jiji limepanga kuwapeni nyinyi, inaelekea hapo kabla vilihamishiwa kwenye mamlaka nyingine na taasisi za umma. Kwa hiyo jiji sasa linafanya juhudi za kuzirudisha katika milki yake. Nini maoni yako kwa serikali kuu kuhusu umiliki wa viwanja hivi ili viweze kupata mara moja?
Mimi serikali kuu hasa kitu kikubwa kabisa namwambia rais, rais atuangalie sisi watu wanyonge ambao sisi kweli hatuna maeneo, na hususan kama hilo eneo kweli lina mgogoro kati yao, sisi ninachokiomba kweli rudi kwenye jiji, jiji tukabidhi sisi, kwa sababu najua sasa rais ana uwezo wa kurudisha hilo eneo tukapata sehemu zote mbili. Maana sehemu mbili pale tunaenea, zile stendi ya daladala iliyopo Kilombero na hiyo sehemu ambayo namba 68. Hizo sehemu mbili tukipewa pale, tukizungushiwa nani uzio pale mmoja, tunaweza tukafanya biashara ikawa vizuri na tukalipa mapato serikalini.
Wewe hapo unaongea kama makamu mwenyekiti ukisema kwamba ni makamu mwenyekiti wa chama cha wamachinga, lakini yawezekana kabisa hapa mkipata ile nafasi kukaonekana kwamba baadhi ya wamachinga wakaingia wengine wakakosa, kwa kuwa lile eneo litaweza kuhifadhi wamachinga takribani 5,000. Nini wewe mkakati wako kama kiongozi kuhakikisha kwamba wamachinga wote wanapata na isije ikawa kama kukatengenezwa mwanya wa rushwa, ninyi wenyewe sasa mkaanza kupokea mapato kwa mlango wa nyuma na kuweka watu wenu? Mnawahakikishaje wamachinga kwamba watapata lile eneo?
Sisi tunawahakikishia kwamba kwanza wamachinga wanatuamini, ndio maana akatupa uongozi na tuko vizuri kwa kweli. Na ninachokiomba kwamba serikali iwe na sisi mwanzo mpaka mwisho, kana kwamba itupe ushirikiano hata katika kugawa katika, kwa sababu sisi wamachinga tunawafahamu. Wamachinga sisi tunawafahamu kabisa, kwa sababu sisi tuna katika kazi hii tuna muda mrefu sana. Kwa mfano kama mimi nina miaka kama 10 kwenye umachinga, na mara nyingi sana wakitoaga maeneo serikali unakuta wanaewai ni wale wapiga debe na wale ambao wenye maduka, mtu ananunua sehemu tano alafu anauza, yule mmachinga halisi anakosa. Safari tumesema sisi tuko tayari, swala letu alivalia njuga, na tunaiomba serikali ishirikiane na sisi mwanzo mpaka mwisho, tuhakikishe yule mmachinga halisi anapata hilo eneo.
Nakushukuru sana makamu mwenyekiti. Sasa niende kwa katibu mkuu wa chama cha wamachinga katika mkoa wa Arusha ambaye huyu ni CEO. Ingekuwa wamachinga ni kampuni kubwa, basi ungemkuta kwenye ofisi yake na kiyoyozi, ana secretary na wasaidizi kibao, lakini naamini kabisa kwa utaratibu wa halmashauri ya jiji la Arusha, sintashangaa kama nitarudi hapa baada ya miaka miwili nikakuta kuna kitu kinaitwa Machinga Complex. Mtendaji mkuu huyu anakuwa na ofisi yake na anaweza kuratibu shughuli za wamachinga. Ndugu yangu William Silai, wewe kama mtendaji mkuu wa chama cha wamachinga katika mkoa wa Arusha, kwanza wape maoni yako watazamaji wa TBC, umepokeaje mtazamo wa halmashauri ya jiji la Arusha, lakini pia msukumo wa jiji la Arusha kuona kwamba wamachinga mnakuwa na sehemu rasmi ya kufanyia biashara, lakini vile vile kuona kwamba mnachangia mapato ya jiji hili?
Kwanza awali ya yote, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Magufuli kwa upendo wake wa dhati wa kuwajali wafanyabiashara wadogo wadogo na kuwapa fursa wafanye biashara sehemu ambazo za kutafuta riziki. Kwanza tumshukuru sana, na ya pili ni ushukuru uongozi wa mkoa wa kutambua sisi tuna uongozi wetu na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kutengeneza network ya pamoja ya wafanyabiashara ambao ni wamachinga peke yake, sio wenye maduka, ni wamachinga peke yake, ni halisi. Nikiwa kama katibu mkuu, tumeandaa utaratibu ambao tuna listi ya idadi ya wamachinga walioko. Idadi ya wamachinga walioko wako 5,000 na pointi kidogo. Lakini katika wamachinga hao wengi ni wamachinga halisi na wengi ni ambao walikosaga maeneo ambao mwanzo utaratibu ulikuwa sio rafiki, NMC watu walipewa wakavamia tu, wapiga debe, wengine waizi walipata, lakini sio machinga halisi. Machinga halisi bado akabaki na dhiki yake na adha yake ile ya kuzunguka mjini. Kwa utaratibu huu ambao tuliouandaa, tulifikisha halmashauri kwa kupitia kwa ngazi za chini, kuanza kwa biashara, tukapanda ngazi ya pili, tukafika paka kwa mkuu wa wilaya. Tumepata ushirikiano wa hali ya juu sana na upendo wa hali ya juu. Wakati wowote tutaka maelekezo tunapata kutoka kwao. Imefika nafasi sasa hivi wametukabidhi eneo ambalo ni la stendi ya daladala na eneo la chini. Mimi ombi langu tu kwa Mheshimiwa Rais, nilikuwa naomba kwamba hayo maeneo kama bado yako kwenye ofisi zingine za taasisi za serikali, nilikuwa naomba wewe ukiwa kama rais wetu unayetupenda, unayetujali, wafanyabiashara wadogo wadogo, una uzalendo wa ukweli na hakuna katika wamachinga wote wa Arusha wote. Kwanza tunakushukuru sana na wana upendo wa ajabu kutoka kwako. Tulikuwa tunaomba tu ubadilishe matumizi ya zile ploti zirudi manispaa, ili manispaa watukabidhi hizo ambazo ni viongozi wa machinga, tuwagawie wa machinga ambao ni halisi, ili tuweze kulipa mapato ya serikali na kuchangia halmashauri yetu na ujenzi wa taifa kwa pamoja. Ni hayo tu kwa upendo wetu, naomba tu Mheshimiwa Rais ulipokee hilo, niko kama katibu mkuu wa machinga.
Ya, vema kabisa. Umeongea jambo moja ambalo kwa hakika limenigusa sana. Umesema kwamba huko nyuma kulikuwa kunafanyika taratibu za kuwapatia wa maeneo wa machinga, lakini badala yake kuna watu ambao wanavaa mavazi ya machinga lakini si wa machinga. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna mtu mwingine sio machinga kabisa, lakini kumbe ana connection katika halmashauri ya jiji, anakwenda anachukua ploti 6 alafu anaanza kuzilangua. Wewe kwa uzoefu wako, ni kitu gani ambacho ungezishauri mamlaka husika katika serikali kwamba safari hii ili zoezi liweze kufanyika kwa umakini na yule machinga ambaye analengwa hasa na serikali ya awamu ya 5 anaweza kufaidika na maeneo haya na akaondokana na dhiki ya kufanya biashara maeneo ambayo sio rasmi?
Sisi tuna taratibu ambayo tumeandaa, tuna majina tumeandaa ya wamachinga halisi na tumefanya mchujo wa kutosha kuhakikisha kwamba huyu ni machinga, hana eneo, hana duka, ni mfanyabiashara kwa barabarani na siku nyingi yuko. Na licha ya hapo, baadhi ya watu wafanya biashara, kuna baadhi ya wamachinga, yani kwamba ukimwambia huyu ni machinga lazima kuna jirani yake yuko pembeni yake, ni machinga kweli. Na tumefanya research ya kutosha na machinga halisi, tukishirikiana na uongozi wa mkoa na manispaa na kwa kupitia afisa biashara ambaye ndo mlezi wetu ambaye tumeshirikiana kwa mambo mengi sana, tutafanikisha zoezi hili kwa machinga halisi kupata nafasi husika.
Ya, jambo jingine ambalo ni muhimu sana ukawaeleza watazamaji wa TBC1 hususan viongozi wa halmashauri ya jiji, kwa sababu kama ambavyo nafahamu hivi karibuni haya majiji pamoja na halmashauri za miji zilishindanishwa katika mapato, na jiji ambalo liliongoza kukusanya mapato ni Dodoma. Lakini ukiangalia Dodoma na Arusha, kwa hakika Arusha ina vyanzo vingi zaidi kuliko ya Dodoma, lakini cha ajabu ni kwamba Arusha imekuwa ya 6 katika hayo majiji. Wewe kama machinga ambaye Ulikuwa unatumika kama njia ya kupoteza mapato. Sasa hivi unakwenda kwenye maeneo rasmi. Nini mkakati wako kuhakikisha kwamba wamachinga hao wanakwenda kulipa kodi na kusiwe na utata wa aina yoyote?
Tukipewa ile eneo ambalo tuliainisha ambalo ni la stendi ya daladala na eneo la chini namba 68, wamachinga watapanga pale, watalipa mapato ya serikali na watachangia uchumi wa taifa.
Vema kabisa. Nirudi kwa mwenyekiti wa chama cha wamachinga katika mkoa wa Arusha, Amina Njoka. Tukiacha sasa masuala ya ploti, masuala ya namna gani ambavyo mtawapanga watu wenu, ninyi ni jamii ya Watanzania wenye afya, wenye nguvu, ambao wako tayari kuchangia maendeleo ya nchi hii. Labda nikueleze jambo moja. Sasa hivi kuna utaratibu wa SACCOS, kusajiliwa SACCOS, na serikali inayotawala ya Chama cha Mapinduzi imeagiza halmashauri za jiji ziweze kutenga 10% katika makusanyo yao kwa ajili ya kutoa mikopo kwa kina mama, kutoa mikopo kwa vijana na kutoa mikopo kwa watu wenye ulemavu. Nini maoni yako mkiwa kama chama na sasa mnakwenda kupata eneo rasmi? Nini ambacho nataka kukiambia jiji na halmashauri na mamlaka za mkoa wa Arusha ili na ninyi muweze kupata mikopo na kuendeleza biashara zenu?
Nashukuru sana. Swala la mikopo ni muda mrefu sana imetuumiza, kwa sababu wanasema kwamba mtu anachukua shilingi milioni 5 kwa watu watano. Lakini mkakati yake ni mzito sana, kwa sababu mtu mmacha kama machinga, sisi tunatambuana wenyewe kwa wenyewe, tuko mjini wote. Sasa kumchukua mtu ambaye yuko mbali kule kijijini, sisi hatukosi. Mimi ningeiomba serikali kwamba serikali kama serikali ifahamu uongozi wa kimachinga kama sisi tumesajili, tunajulikana kiserikali, itenge fungu letu sisi kama machinga wa jiji hili, tulifahamu sisi kama sisi, lakini kama tutegemee serikalini, watu wanakwama vile vipengele ambavyo wamevipanga, mara aende kwa mwenyekiti, mara aende mtu fulani. Pili, wametenga umri, kama kuna umri wa vijana na umri wa wazee. Mimi nataka nitoe ushauri kwamba kuna mzee anaweza kawa na mifugo yake akatoa vizuri kama marejesho yake. Kuna kijana anaweza kawa mvuta bangi akatoa milioni 1 imsaidi. Kwa ningeomba kwamba ichukue wote, kama hao ni wananchi wote wana dhiki, wanataka mikopo ya hali ya juu. Na sisi kama Machinga jiji Arusha tuna mkakati mzuri, tunataka mikopo midogo midogo kwenye vikundi vyetu, tumejipanga vizuri, tunakuwa na ofisi yetu vizuri. Kwa hiyo itaomba kama serikali jiji la Arusha ina wamachinga ambao tayari wamejijua kwamba hawa ni wamachinga, isiende kwenye kata zingine tutapoteana, hatufahamu machinga kama ni yupi.
Kwa maneno mengine unachotaka kusema ni kwamba halmashauri ya jiji, ili ninyi wamachinga muweze kufaidika, kwamba irekebishe vile vipengele ambavyo vinafanya vikundi vipate mikopo, kwamba wamachinga mjulikane kama taasisi ambayo inajitegemea na inajulikana, muweze kupata mikopo kama wamachinga, si ndio maana?
Ndio. Ndio point yangu, nashukuru sana kunielewa.
Vema kabisa.
Lingine nataka nikwambie kabisa machinga uliopo hapa, nafikiri utanisikia vizuri sana. Hakuna kiongozi yeyote yule atakayechukua rushwa kwa ajili ya kugawa nafasi, isipokuwa kiingilio cha chama chetu ni shilingi 2000. Usianze kama shilingi 2000 amechukua viongozi wetu kwa ajili ya eneo. No, ni kwa ajili ya kikundi. Kwa lazima ujiunge kule. Kwa hiyo shilingi 2000 unapochangishwa si kwamba ni kwa ajili ya rushwa. No, hapana, ni kwa ajili ya kuingilia kwenye kikundi cha sisi kilichosajiliwa.
Vema kabisa, umeongea jambo jema kwamba machinga ili iweze kuingia kwenye chama hiki ambacho mmekwisha kukisajili na mnakiendesha, inabidi atoe shilingi 2000. Labda jambo moja, jaribu kuwaeleza wamachinga au watu wengine ambao sio wamachinga sasa hivi lakini wanataka kuingia kwenye chama chako, vigezo vikoje? Lakini pili, mawasiliano ni kitu muhimu sana. Kwa mfano kama wanakuona kwenye skrini, lakini Arusha hii ni kubwa, kama wakitaka kupata watakupata kwa namba zipi?
Nashukuru. Namba zangu ni 0763 06 10 43.
Rudia tena.
Namba yangu ni 0763 06 10 43.
Vigezo vya kujiunga.
Kigezo si kigezo. Ukifika pale unaona viongozi wa kanda yako, unataka shilingi 2000 yako, unapewa fomu, unajaza, unakuwa mwana kikundi. Misaada hii ya shilingi 2000 mbili, tunaona wafungwa, tunaona wagonjwa, ukiuma mwenyewe, ukilazwa, hiyo ndio faida ya nini? Ya ile kikundi chetu.
Watazamaji wa TBC1, umemsikia hapo mwenyekiti wa chama cha wamachinga katika mkoa wa Arusha akisema kwamba yeyote ambaye anataka kujiunga katika chama cha wamachinga, alimradi anakidhi vigezo kwamba yeye ni machinga, lazima kwanza achukue fomu na alipe ada ya kiingilio shilingi 2000, na hiyo 2000 sio rushwa, ndio maana tunaitamka wazi kabisa katika skrini yako. Lakini kubwa zaidi, hiyo 2000 ndiyo ambayo inaendesha chama. Kuna mahala viongozi hawa wanatakiwa wasafiri, kuna mahala viongozi wanatakiwa washughulikie mambo mbalimbali, ndio uendeshaji wa chama inavyokwenda. Maamuzi haya au jambo ambalo analisema hapa inaturudisha kwenye historia ya nchi hii, kipindi chama cha tano kikipigania uhuru wa nchi hii, wanachama walikuwa wanachangishwa. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais John Pombe Magufuli alitamka baada ya kupata mwenyekiti wa CCM kutoka kwa aliyekuwa mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete, akasema anashangaa kwamba CCM inapata kufanya shughuli zake inakwenda kwa wafadhili, mbona wanachama wapo?
Kwa nini wanachama wasichangishe? Na ndio maana toka ameingia madarakani umeona kwamba mwelekeo wa CCM umebadilika. Fedha zote za kuendesha chama zinatolewa na wanachama na vyanzo vya CCM. Ndicho ambacho dadangu hapa Njoka anajaribu kuiga. Anasema kwamba hiyo 2000 ambayo unaitoa sio ya kwake yeye, wala sio kwamba anakwenda kukula na watoto wake, bali ni kwa manufaa ya chama. Watazamaji, unaendelea kufuatilia kipindi hiki cha TBC1 Tanzania Mpya ambacho kinaruka kutoka katika jiji la Arusha. Na hapa leo ninaongea na viongozi wa chama cha Wamachinga watoe maoni yao kuhusu maamuzi ya halmashauri ya jiji la Arusha kuwapatia maeneo na kuwatoa mitaani. Lakini vile vile baadaye hapa nitaongea na uongozi wa chama cha wenye maduka katika mkoa wa Arusha na wenyewe watatoa maoni yao, na baada ya hapo nitatembea katika mitaa mbalimbali ya jiji la Arusha kuweza kupata maoni ya wananchi mmoja baada ya mwingine, wanaonaje, wamepokeaje maamuzi ya halmashauri ya jiji la Arusha kuona kwamba wamachinga wanakuwa na maeneo yao. Narudi kwa makamu mwenyekiti wa chama hiki ndugu yangu Idi Changoza. Idi Changoza, umemsikia mwenyekiti hapa akisema kwamba kuna mchango 2000 kwa ajili ya mwanachama, lakini pili, ili uweze kuingia katika chama hiki kwanza kuna vigezo ambavyo inabidi ukidhi, lakini kubwa zaidi nimemweleza hapa, nikamuuliza nikamwambia kumekuwa na taratibu kwamba kama madai ya rushwa, lakini vile vile masuala ya kodi. Wewe tunapoelekea katika mwisho sasa wa ngo ya kwanza ya kipindi, jambo gani ambalo unataka kueleza watazamaji juu ya vigezo kama hivi, lakini pia na mustakabali wa wamachinga katika mkoa wa Arusha?
Si kwanza kabisa, kigezo cha kwanza kabisa, machinga halisi anajulikana eneo analofanyia biashara na mjumbe wa pale, kwa sababu kila mtaa kuna mjumbe. Yule mjumbe anakuwa na mfahamu wa pale machinga halisi, halafu ndo watu wengine tunamwandikisha. Na kitu kingine kuhusiana na masuala ya rushwa, viongozi wetu wote tumeapishana. Kipindi tukifanya kazi hii tukiandika, nadhani viongozi mashahidi wote tumeapishana kwa Mungu kwamba mtu yeyote asije akamweka mtu ambaye hahusiki. Yaani mtu ambaye wa duka au mtu yani ambaye si machinga kisha akamwandika jina lake akachukua hela. Hiyo tumepishana kwa Mungu, hiyo tumemwachia Mungu. Ila machinga halisi atajulikana kutokana na eneo lake ambalo analofanya na mjumbe wa eneo lile.
Nashukuru sana makamu mwenyekiti, maoni yako sasa ya mwisho kwa maana ya serikali kuu, serikali ya halmashauri ya jiji la Arusha na Watanzania kwa ujumla kuhusu kinachoendelea katika jiji la Arusha juu ya wamachinga.
Mimi maoni yangu makubwa ni rais, kwanza tunamshukuru sana alivyotuweka sisi kipaumbele. Kweli hatujapata shida, maana huko nyuma kwa kweli mama zetu walikuwa wanapigwa mateke, tunafilisiwa kwa kweli, yani Mungu amlinde kwa kifupi. Na lingine kwamba sisi tukikaa pale na maana sehemu maalum ambayo ya biashara tutakuwa tunachangia pato la serikali. Kwa mfano watu 5,000 na sasa hivi ushuru ni 500 500, nadhani wenye mahesabu wanajua, si chini kwa mwaka kitu kama milioni 900. Kwa hiyo kwa kweli serikali inafahamu kwamba ikituweka sehemu nzuri ambayo ni mjini, tukifanya biashara serikali itapata mapato mazuri. Kwa hiyo tunachokiomba tu kwamba sisi uongozi huu umetulia kwa kweli, na watu tumepishana na wote tunamwamini Mungu, hamna yote anachukua rushwa, na wananchi wote nawahakikishia na kutumia fursa hii tena, napenda kuwaambia ndugu zetu Watanzania wenzetu wale wenye maduka, wenye vibanda warudi tu kwenye vizimba vyao, wenye maduka walioacha warudi tu kwenye maduka yao, kwa sababu kweli machinga anachukuliwa machinga halisi tu. Hilo tutalisimamia kwa nguvu zetu zote, na tunamwomba Mungu atulinde na atupe uwezo huo.
Nakushukuru sana makamu mwenyekiti, na kwa hakika naamini Watanzania wamekusikia.
Asante.
Asante sana. Mama yangu Njoka, nini neno lako la mwisho ambalo ungependa kuambia watazamaji wa TBC hususani wazalendo wa nchi hii?
Ninachowaambia wananchi wa jiji la Arusha ni kwamba naomba sana jiji letu liwe na usafi wa hali ya juu, ili iwe mfano, kwa sababu ni jiji kubwa ambayo inasifika. Kwa hiyo kila mtu lazima afanye usafi, kuzingatia usafi na mipango ya viongozi na upango lazima mtu azingatie bila kwenda kinyume. Nashukuru sana, yani ombi langu sana kwa rais wetu tunayekupenda baba yetu, tunaomba kwamba maeneo hayo ya Arusha jijini, jiji tukabidhi sisi tufanyie biashara. Tunakuomba sana sana, na wale sichukue muda mrefu, kwa sababu si kipindi cha mvua tunaumia sana tupate mapato yoyote. Tunakuomba serikali ikae itulie, ichambue, jiji likabidhiwe na sisi tukabidhiwe sisi kama wafanyabiashara wadogo wadogo jiji la Arusha.
Asante sana mwenyekiti. Ndugu yangu hapa, katibu mkuu wa chama cha Wamachinga, neno gani ambalo ungependa kuwaachia watazamaji wa TBC lakini pia serikali kuu?
Mimi nilikuwa namshukuru Mheshimiwa Rais tu kwamba maombi yetu tuliyotoa sisi kama wafanyabiashara wadogo wa machinga, tulikuwa tunaomba yale matumizi ya vile viwanja ambavyo halmashauri imetuonyesha kwamba vinaenda kuwa mahususi kwa ajili ya wafanyabiashara wa machinga. Mheshimiwa Rais abadilishe matumizi yake, virudi halmashauri, ili halmashauri watukabidhi hizo wafanyabiashara tuweze kutafuta riziki zetu wafanyabiashara wadogo wadogo.
Watazamaji wa TBC1, Napoagana hapa sasa na katibu mkuu wa chama cha wamachinga katika mkoa wa Arusha. Kama ambavyo unaona hapa katika skrini yako, nimekutana na wananchi wengi ambao wamevutiwa na kipindi hiki, lakini pia kufuatilia ambacho kinaendelea hapa. Kwa hiyo natoka katika eneo hili sasa kwenda kuongea na viongozi wa chama cha wafanyabiashara na wao waweze kutoa maoni yao, lakini kukuthibitishia kwamba Tanzania mpya iko kwa ajili ya Watanzania, basi naagana hapa na wananchi mbalimbali ili tuweze kuelekea katika eneo linalofuata. Yeah. Watazamaji wa TBC1, mara baada ya kuwa nimefanya mahojiano na viongozi wa chama cha wamachinga katika mkoa wa Arusha, sasa nimekutana hapa na viongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tawi la Arusha. Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ni chama cha kitaifa ambacho kinapigania maslahi na kuwasemea wafanyabiashara wanaomiliki maduka. Kwa hiyo hapa Arusha hawa ni viongozi ambao nakutana nao hapa ni viongozi wa tawi la Arusha, na tunachokwenda kuangalia maoni yao kuhusu mkakati wa halmashauri ya jiji kuweza kuwapatia maeneo mahususi wafanyabiashara ndogo ndogo za wamachinga waende katika maeneo mahususi ili kuwapa pumzi pia wafanyabiashara wenye maduka makubwa, kwa sababu kimsingi ni kwamba taarifa nilizo nazo katika halmashauri ya jiji la Arusha, takribani maduka 500 yameweza kufungwa kwa sababu yameshindwa kushindana na wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu zingatia, machinga hana leseni, machinga hana kodi ya pango, machinga hana gharama yoyote ya kufanya biashara. Wakati mwenye duka analipa kodi ya pango, analipa kodi ya mapato, analipa kodi ya jiji na kadhalika. Kwa hiyo moja kwa moja katika mashindano haya wafanyabiashara wa maduka wameumia, lakini kwa kujua kwamba wafanyabiashara wa maduka makubwa, wamachinga na wakazi wa Arusha wote wako chini ya halmashauri ya jiji la Arusha, na jiji ambalo linahitaji sana mapato. Kwa hiyo uongozi wa jiji umeamua kuwapatia wamachinga maeneo yao ya kufanya biashara ili waweze kulipa kodi. Taarifa ambazo nimezipata hapa ni zaidi ya maduka 500 yamefungwa. Yamefungwa kwa sababu mfanyabiashara machinga anakuja anapanga bidhaa mbele ya mwenye duka ambaye ana leseni, analipa kodi ya pango, ana gharama za uendeshaji. Lakini machinga anakuja asubuhi, anatenga bidhaa zake pale, anapiga pesa, jioni anaondoka. Sasa hii imeleta hasara kubwa kwa sababu hao wenye maduka wana familia, hao wenye maduka wanalipa kodi. Kwa hiyo uongozi wa halmashauri ya jiji la Arusha kuona kwamba hawa watoto wake wote wa jiji, kwa maana ya mfanyabiashara wa maduka, machinga, mwenda kwa miguu, mwendesha gari, wote wanapata haki stahiki za jiji, basi umekuja na mkakati wa kuona kwamba wamachinga wanapewa maeneo stahiki ili wafanyabiashara wa maduka na wenyewe waendelee biashara zao na kila mmoja aweze kulipa kodi. Machinga alipe kodi na alipe tozo mbalimbali za jiji. Watazamaji wa TBC1, moja kwa moja na kwenda kufanya mahojiano sasa na viongozi hawa wa jumuiya ya wafanyabiashara katika mkoa wa Arusha, mwenyekiti Loken Masawe pamoja na katibu Ahmed Nur Jamal. Mwenyekiti, habari za leo? Mzima kabisa.
Salama kabisa, mzima.
Katibu, habari gani bwana?
Salama mtangazaji.
Salama.
Salama kabisa.
Habari ya Arusha?
Sio mbaya mtangazaji.
Safi kabisa. TBC1 imefika hapa katika mkoa wa Arusha na hususan kipindi cha Tanzania Mpya kufuatilia maamuzi ya halmashauri ya jiji la Arusha kuona kwamba wamachinga wanapata maeneo mahususi ya kufanya biashara, lakini na ninyi wenye maduka sasa muweze kuondolewa ushindani ambao si stahili, kwa maana kwamba ninyi mnalipa kodi, mnalipa mpango na kadhalika. Kwanza mwenyekiti, nipate maoni yako, umepokeaje maamuzi haya ya halmashauri ya jiji wamachinga waweze kupata maeneo yao, lakini pia ueleze ni kitu gani ambacho kimepelekea hata maduka zaidi ya 500 kuweza kufungwa katika jiji la Arusha?
Kwanza nitoe shukrani hizi kwa TBC, lakini nishukuru pia utulivu ambao uko ndani ya mkoa wetu wa Arusha mpaka sasa hivi. Ni muda mrefu, hili ni tamko zito, tamko la rais kwamba wamachinga wasibugudhiwe ila watafutiwe maeneo yao. Lakini kinachotokea ni kwamba wao wamachinga wameweka haya maeneo kama permanent. Nimepokea taarifa hizi za kupatiwa maeneo kwa hisia nzuri sana na hisia ya nguvu kwamba ni jambo la muhimu, kwa sababu kiongozi wa juu kama rais wa nchi akitamka jambo akasema watafutiwe maeneo, ni kwamba hilo tamko ni zito na ni nene, zinahitaji utendaji mzuri na wa busara. Kwa hiyo sisi tumuombe rais, tuombe na wengine watendaji kwamba wasimame imara, tupate ile sehemu ya Kilombero, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu Mbele ya kadamnasi ya watu pale stadium alisema lile sehemu linarudi serikalini, na kwa sababu basi hiyo sehemu ipo na wamachinga wapo, basi ni jambo la kumuomba Mheshimiwa Rais alikubali kwamba lile eneo lirudi pamoja na stendi ile ya daladala. Mimi ni mwenyekiti pia wa daladala, lakini naona kwamba litakapokwenda kwa wamachinga, sisi wa daladala tuwekee utaratibu mzuri tu wa kuweza kuzunguka mjini, kuweza kutoa huduma hii kwa wananchi wetu wa Arusha. Kwa hiyo niendelee kusisitiza, niendelee kusema kwa niaba ya jumuiya ya wafanyabiashara, niwaambie wenye maduka tuliwaomba tangu mwanzo kwamba wawe wavumilivu, wawe watulivu, waendelee kulipa kodi za serikali. Japo kuna wengine ambao kweli wamefika mahali wameshindwa, wamefunga maduka. Tunaomba hawa walioko wasishindwe, waendelee kusimama, waendelee kujizatiti, waendelee kushirikiana na sisi, waendelee pia kutoa ushirikiano kwa serikali. Jambo hili kwa mtizamo wangu nikiwa kama mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara limefika mahali pazuri. Mheshimiwa Rais ataliona pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu na watu wote wataliona hili, na litakuwa na sura mpya, sura nzuri ya kuweza kuwasaidia wafanyabiashara wa Arusha na kuweza kuwasaidia pia wamachinga, kwa sababu wamachinga pia ni miongoni mwetu. Lakini kwa mwelekeo ambao ninauona, hali inaendelea kuwa ya msuguano, ni utulivu. Sisi wanajumuiya ya wafanyabiashara ndio tunasisitiza wenye maduka watulie, vinginevyo kungekuwa na vurugu ndani ya Arusha, na hilo tutaendelea kulisimamia, hilo tutaendelea kulisemea. Watu watulie, watu waisikilize serikali, lakini pia waendelee kulipa kodi za serikali, japo kwa mikiki ya hatari, kwa sababu biashara ni mbaya, lakini ni lazima tuchangie pato la taifa, kwa sababu sasa hivi tunaona mwelekeo mzuri, si Arusha tu, sio Morogoro, sio wapi. Mwelekeo ni mzuri wa serikali na serikali yetu inawajali wananchi wake.
Sasa ni nafasi ya katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara katika mkoa wa Arusha kuweza kutoa maoni yake. Kama ambavyo unafahamu, data zinaonyesha kwamba takriban maduka 500 yamefungwa, na kwa hakika hili ni pigo kubwa sana, kwanza kwa hawa wafanyabiashara 500 ambao walikuwa wanaendesha familia zao kwa biashara hizi, lakini pia mapato kwa serikali kuu na mapato kwa serikali ya halmashauri ya jiji. Nini maoni yako kwanza kwa hizi biashara kufungwa na uamuzi huu wa jiji kuona kwamba wamachinga wanakuwa na sehemu yao na ninyi muweze kupumua, umewasaidia vipi, na maoni yako jumla kwa wakazi wa Arusha pamoja na Watanzania?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nianze kwa kumshukuru Muumba wa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu aliotujalia kipindi hichi kuja Arusha. Pili nimshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ni chaguo la Mungu, ambaye aliletwa kwa ajili ya Tanzania, rais wa awamu ya tano, kuona kwamba Arusha inahitaji mtu kama Dr. Maulidi Madeni. Ujio wa Dr. Maulidi Madeni ni wa muda mfupi katika jiji la Arusha, lakini ameliona hili la machinga na ameona ukwepaji mkubwa wa mapato unapotea na hili la maduka kufungwa mpaka Oktoba tarehe 19 mwaka 2018 maduka yaliyofungwa rasmi kwa barua ni 524 na yale ambayo sio rasmi yako zaidi ya 700, kwa sababu mimi ndo katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Kuna wale walikuwa wanakuja kuambia bwana, biashara imenishinda nafunga. Ukimshauri aandike barua haandiki, anapita kushoto. Kuna mwingine unamshauri anaandika barua. Zilizofungwa rasmi kwa barua ni 524, lakini zisizo rasmi ni karibu 700 na. Kwa hiyo kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea Dr. Maulidi Madeni katika mji wetu wa Arusha, na pili tumshukuru Mheshimiwa Dr. Madeni kwa kuja na hili. Pia tuishukuru Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu wa taifa Dr. John Pombe Magufuli na katibu mkuu Dr. Bashiru kwa kuratibu safari ya Dr. Maulidi Madeni kwenda China. Kwenda Dr. Madeni China ndo kumeleta mpango kazi huu. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wa taifa wa CCM na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwani Dr. Madeni alivyokwenda China ndo amekuja na mpango huu. Na sisi kama wafanyabiashara wa Arusha, kama viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara Arusha, tunalikubali kwa mikono miwili, kwani lilikuwa limeshaleta athari kubwa. Wafanyabiashara walikuwa hawana pa kuemea, maduka yalikuwa yanafungwa kila kukicha. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Maulidi Madeni kwa kuja na mpango huu.
Jambo jingine ambalo mwenyekiti ungeweza pia kuliongelea kwa njia moja au nyingine, ninyi mnafungamanishwa na wamachinga kwa sababu wamachinga wanakuja kununua bidhaa kwenu ili waweze kwenda kuuza. Umepokeaje sasa uamuzi wa jiji kuona kwamba wanakuwa na eneo mahususi la kufanyia biashara zao? Ninyi kama wafanyabiashara mmepokeaje? Lakini pili, mnaona itaongeza biashara zenu au kitu gani ambacho cha chanya kimejitokeza katika uamuzi huu?
Mimi niombe uongozi wa mkoa kupitia kwa mwenyekiti wa mkoa wa kodi ambaye ndiye mkuu wa mkoa na meneja wa TRA mkoa na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji, tuweke utaratibu mzuri, biashara zifanyike kwa risiti. Hawa machinga wanakwenda kununua kwenye maduka ya kwetu wapatiwe risiti, at least pato la taifa liongezeke, na pia tuweze kumsupport Mheshimiwa Rais kwa lile neno hapa kazi tu.
Tunapofikia mwisho wa ngwe hii ya mahojiano na viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara katika mkoa wa Arusha, labda mwenyekiti, ningependa utoe maoni yako jumla kuhusu maendeleo haya katika mkoa wa Arusha, lakini labda pia ungependa kwa Watanzania wengine katika mikoa nyingine, labda mamlaka katika mikoa hiyo wana kitu cha kujifunza kutoka Arusha.
Arusha ni Geneva ya Afrika. Hiyo imetamkwa kila mahali na serikali inalijua. Viongozi wetu wote wa jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania nzima waige kutoka Arusha. Viongozi wote wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya waige kutoka Arusha. Sasa hivi tuko kwenye mkakati huo wa kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara anafanya biashara, kwa sababu tunasema sana kwamba tunaipotezea serikali mapato, lakini lazima tuangalie na serikali nayo inamsaidia nini yule mfanyabiashara. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema na ninachotaka kushauri, kwanza viongozi wa mkoa wetu bado na wakubali wote bila hata kutamka mmoja nikamwacha mwingine. Wote ni watu wasikivu na wote wamesimama kidete katika hili jambo, wamevumilia, wameheshimu tamko la rais, na mpaka sasa hivi tunaelekea mahali pazuri. Tunaiomba serikali yetu kwa ujumla wake itusikie sisi ambao ndio wananchi, sisi ndio walipa kodi, sisi ndio tunaumia, sisi ndio kila kitu. Isipokuwa bado naendelea kusisitiza kwa wale wenzetu wa maduka, wamekuwa wakija mara nyingi sana ofisini kulalamika hili jambo, lakini msisitizo wa jumuiya ya wafanyabiashara ni kwamba wawe wavumilivu na wasilete vurugu yoyote, walipe kodi. Na bado tunaendelea kuwashauri wale wengine ambao walishindwa kwa bahati mbaya kwamba mpambano ulikuwa mgumu kwa sababu kuna wamachinga wameweka nani bidhaa mbele yake. Sasa warudi upya, tufungue maduka yale yote, tufanye biashara, kwa sababu serikali sasa kwa mapana yake inaanza kutoa fursa kwa kila mmoja, kwa sababu wamachinga wakipatiwa ile sehemu pale na wakaenea, naamini kabisa wala sio uongo, hawawezi kuisha, kwa sababu kila siku wamachinga wanazaliwa, lakini angalawa mji utabaki salama, utakuwa na hali nzuri kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo nani. Napenda kusema wenye maduka kweli, wala sisemi uongo, sasa hivi hawana kitu, biashara zimekufa kwa sababu sasa kwanza mtu anachanganyikiwa, anafungua duka, anauza mashati, mashati yanapangwa mlangoni kwake barabarani. Tunaomba hili liangaliwe Tanzania nzima, na namwambia kiongozi wetu wa Jumuiya ya Biashara Tanzania, mchungaji wetu, aendelee kuliangalia hili na kulitolea pia matamko ili waheshimiwa wa viongozi wetu wajue. Tunajua hili ni tamko zito, tamko la rais ni tamko zito, lakini rais wetu ni msikivu, viongozi wetu ni wasikivu na wanapenda kila Mtanzania aweze kuonja matunda ya utanzania wake. Kwa hayo ndiyo ambayo nimeona nitoe kwa mara ya mwisho, na kuomba pia watu wa TRA nao wanapokuja waje kwa utaratibu na kutuvumilia, sio kutuvumilia tusilipe, watuvumilie katika maswali ambayo wanatuuliza ili tuweze tukaenda nao vizuri. Kwa kumalizia kabisa, yani ili nisizungumze, rais wetu ni mtu anapokea ushauri kwa kila mtu, wala hajali. Kila Mtanzania ni mtu wake, kila Mtanzania anapenda aishi vizuri, ndio maana anahangaika na viwanda, anahangaika na vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara tawi la Arusha, namuomba Mheshimiwa Rais kama ataniona aone kwamba ninazungumza kwa niaba ya wafanyabiashara wa Arusha na wa Tanzania kwa ujumla wake, alione hili swala na aliweke mkakati. Naamini hakutamka vibaya, na narudia, hakutamka vibaya, alisema hawa watu watafutiwe maeneo na maeneo watafutiwe ni ya mjini, na yapo pale maeneo pale Kilombero, wapewe hayo hayo. Tunamwombea Mheshimiwa Rais, ana uwezo, ana nguvu, ni mtu mtendaji, aamue leo, hata sasa hivi lile sehemu litarudi na wamachinga watapewa, mji wetu utakuwa salama.
Baada ya kuwa nimepata maoni ya mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara katika mkoa wa Arusha ambaye anamsisitiza na kumwomba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwamba abatilishe matumizi ya hayo maeneo mawili, eneo la namba 68 pale Kilombero pamoja na stendi ambayo inatumika kwa vifodi, kwamba ambao kwa sasa hivi yanamilikiwa na mamlaka nyingine za umma, basi umiliki wake urudi jiji mara moja, ili jiji liwe na mamlaka sasa ya kuwapangia wamachinga. Wanasema hawa kwamba Mheshimiwa Rais, ukiweka wino sasa hivi, kesho wamachinga wanapata eneo hilo. Napata sasa maoni ya katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara katika mkoa wa Arusha tunapokwenda katika ngwe ya mwisho ya kipindi hiki, kabla sijapata maoni sasa ya wananchi pamoja na wamachinga mitaani. Jamal, una maoni gani tunapoelekea mwisho wa kipindi hiki?
Mimi kwanza nimshukuru Mungu kwa mara ya pili tena. Pili, niendelee kumshukuru sana Dr. Maulidi Madeni. Tunamwombea sana Mungu aendelee kutumia elimu yake vizuri, hali ya Arusha irudi vizuri, kwa sababu Arusha ni jiji la utalii. Sasa hivi hapapitiki, machinga wamepanga mpaka barabarani. Tunaomba Mheshimiwa Rais alione hili, awaelekeze pia na wakurugenzi wa miji mingine kwamba hili la Dr. Maulidi Madeni lifanyike liwe uniform Tanzania mzima, kwamba kila mkurugenzi wa jiji la majiji mengine wafanye kama alivyofanya mkurugenzi wa jiji la Arusha.
Mtazamaji wa TBC1, mara baada ya kuwa nimemaliza mahojiano hapa na viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara katika mkoa wa Arusha, napenda niseme mawili matatu kutokana na uzoefu wangu katika jiji la Arusha. Kwa hakika mara baada ya kuwa nimekutana na meya wa jiji la Arusha pamoja na mkurugenzi mtendaji wa jiji hili, mipango ambayo iko kwa ajili ya jiji la Arusha yawezekana kabisa ikawa ni model kwa Tanzania nzima, kwa sababu haya maeneo, kiwanja namba 68 pale Kilombero pamoja na lile eneo ambalo sasa hivi vifodi vinapaki, unaweza ukaona kwenye skrini yako jinsi ambavyo lile eneo lilivyo kubwa, inaonyesha vizuri kabisa ni kwamba hayo maeneo kama yanabatilishwa matumizi yake, ni kwamba wamachinga takriban zaidi ya 5,000 wanakwenda kuenea katika eneo hilo, na nataka niwatoe wasiwasi kabisa wamachinga, kwa sababu eneo lile nimetembea pale, lakini pia viongozi wa wamachinga katika mkoa wa Arusha wamefika na kuliasesi na kuona kabisa ni eneo ambalo ni zuri na linawatosha kabisa kuweza kupangwa vizuri na kufanya biashara zao vizuri. Lakini pia wenye vifodi wasio na mashaka, kwa sababu halmashauri ya jiji la Arusha imepanga kwamba kutakuwa na eneo ambalo vifodi vinapita kwa ajili ya kushusha na kupakia abiria na kuendelea na safari zao. Kwa maneno mengine, haya ndio manufaa ya ziara ya mkurugenzi wa jiji hili la Arusha Dr. Madeni pamoja na Meya Kalisti, ambao wote walikwenda kwenye ziara ya nchini China, wakaona mipangilio ya miji, wakajifunza namna ambavyo majiji hayo yanakusanya mapato yao. Kwa hiyo wao kwa pamoja wamejipanga kuona kwamba Arusha inakuwa sio tena Geneva of Africa, bali inakuwa ni Shanghai of Africa, jiji ambalo linajali maslahi ya kila mkazi wa jiji la Arusha, kuanzia anayeendesha gari apite kwenye barabara ambayo ni salama, anayetembea kwa miguu apite kwenye barabara ambayo ni salama, anayeuza duka aweze kuwapata wateja bila mlangoni kwake kuzibwa. Lakini kubwa zaidi, huyu machinga ambaye mtaji wake ni 10,000, mtaji wake ni 30,000, anapotoka nyumbani awe na uhakika anakwenda kufanya biashara yake mahala gani, anajisaidia wapi, anatimiza mahitaji mengine ya kibinadamu sehemu gani, kuliko ilivyo sasa hivi. Si ajabu mtu anafanya utundu wa ajabu ajabu ambao sitaki kusema hapa na kuweza kupunguza makali yake katika mwili wake. Watazamaji wa TBC1, sasa nipate maoni ya wananchi wa kawaida pamoja na wafanyabiashara wa maduka katika jiji la Arusha waweze kusema wamepokeaje mkakati wa jiji la Arusha, lakini vile vile maono yao na mashauri yao kwa serikali ya jiji pamoja na serikali kuu wa jiji la Arusha, lakini mashauri yao kwa serikali ya jiji wa jiji la Arusha lakini pamoja na serikali. Mtazamaji wa TBC1, niko katika moja ya mitaa ya jiji la Arusha, na kwa hakika unaweza ukaona umati wote huu unafuatilia na una kiu ya kufahamu TBC1 na hususan Tanzania Mpya inaongelea kitu gani, hususan katika swala la wafanyabiashara ndogo ndogo wa jiji la Arusha na wenye maduka. Kwa hiyo hapa sasa nawapa nafasi wananchi na wakazi wa jiji hili waweze kutoa maoni yao kuhusu kinachoendelea katika jiji la Arusha, hususan juu ya kuwapatia maeneo muafaka wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga na pia kuwapa nafasi nzuri wafanyabiashara ya maduka kuweza kufanya biashara zao.
Naitwa Fatuma Abdu Masumai, ni mfanyabiashara Arusha, mtaa wa Highland. Nimefurahishwa na jambo la wamachinga kutafutiwa nafasi ya kwenda kufanya kazi na biashara, kwa sababu ukiangalia ni kweli barabara zimekuwa hazina nafasi, wameziba barabara, na sisi wafanyabiashara tumekuwa tukipata shida, hatuwezi kuuza kufanya biashara, kwa hiyo tutashindwa kulipa mapato ya serikali. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kuwateulia hao watu nafasi ya kwenda kufanya hizo biashara. Tunashukuru sana.
Kwa jina naitwa Janet Kaole, ni machinga. Tunashukuru kwa kuwa tumetafutia eneo, ila sasa kwa tunaomba kufahamu kwamba endapo tutatolewa sisi wa machinga, je, hawa watu wa maduka ambao hawataki sisi tukaa mbele yao, je, wataendelea kuweka vitu mbele au watatoa jiji litakate hata barazani wapi huko kung'ae ili tuende sawa?
Na pia lingine nilikuwa naomba kufahamu kwamba endapo tutapelekwa huko tutapewa muda gani labda wa kujiandaa, maana wengine tuna marejesho na kule ni sehemu ngeni sana, mpaka tuje tutambulike, la wajue kwamba kule kwa machinga sio leo wala kesho. Na pia tulikuwa tunaomba labda mtutengenezee mazingira, meza labda na kutuwekea sehemu hata kama mvua itanyesha tusipate madhara.
Kwa jina naitwa Janet John, natoka Sanawari, ni machinga. Nilikuwa naomba tu kama eneo tumeshapatiwa, kwa sisi machinga tuko tayari kwa kutoka, lakini watupe muda maalum, watutangazie kuwa ni tarehe fulani mnatakiwa mtoke, watupe muda. Maana ni sisi machinga, kama huyu dada alivyosema, tuna mikopo tunahitaji kurejesha, na wale waliopanga karibu na duka, hebu waweze tu kuweka vizuri ili hata yule mwenye duka aweze kupata nini njia ya kupita wateja wake, wakati wanatuvumilia kwa huo muda mchache.
Nashukuru kwa kutolewa barabarani kama wamachinga ili tupelekwe sehemu maalum. Hilo namshukuru sana mkurugenzi pamoja na uongozi wake, mkuu wa mkoa. Ila tu ni hivi, tufanyiwe mchakato wa kutengeneza lile eneo kama liko tayari, litengenezwe vizuri, limwagwe moramu ili tukatapofika pale kusiwe kuna matope hata kama mvua ikinyesha. Na kuhusu mikopo, ni kweli sisi kama wamachinga wa jiji la Arusha wengi wetu tuna mikopo, ni kweli. Ila tu ninachotaka kusema kwa sasa hivi, wangetuacha huu mwezi wa 12 upite, alafu Januari ndio tuingie katika lile eneo.
Jina naitwa Josephine Joseph Malia, ni machinga katika jiji la Arusha, naishi Arusha. Tumefurahishwa pia kwa kupatiwa eneo salama, eneo rafiki, ila tunachokiomba tunaomba tumalizie huu mwaka, then tutengenezee mazingira mazuri, hata mvua ikinyesha tusiweze kunyeshewa, na chini pia pale salama, na tutengenezee utaratibu pia wa kujenga taifa letu, na wamachinga nao pia wajenge Tanzania yao kwa kulipa ushuru na kodi kwa serikali.
Lakini hamlipi kodi.
Hapana, kwa sasa hivi hatuna mazingira mazuri ya kulipa kodi. Sio kwamba hatulipi kodi, hatutaki kulipa kodi. Hatuna mazingira mazuri ya kulipa kodi. Mtu unakimbizwa kimbizwa, mara umepanga hapa, mara umeenda hivi, utalipa kodi saa ngapi? Lakini ukiweka sehemu salama, sehemu ambayo unatambulika, hapa ni kwa fulani, hiki kibanda ni cha fulani, ama hii meza ni ya fulani, kila siku lazima ulipe ushuru kwa serikali.
Naitwa Winifrida Masawe. Kiukweli kila mtu anatafuta riziki kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa swala la wamachinga barabarani imekuwa ni kero hata kwa wafanyabiashara wa madukani. Kwa sababu mtu awezi akawa ameweka biashara yake nje ya duka lako, mtu hawezi kuingia ndani akaja akanunua kitu. Kwa hiyo hata magari inakuwa ni shida kupita, watu waenda kwa miguu pia ni tabu. Kama hii barabara unaona msongamano wa watu ulivyo mkubwa. Kwa hiyo ni shida pia kwa madukani na ni shida pia kwa machinga wenyewe. Kwa hiyo akitafutiwa eneo wakafanya biashara katika mazingira ambayo ni mazuri, itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo tunachokiomba ni kwamba hata sisi tunashindwa kulipa mapato madukani kwa sababu hamna movement ya biashara, hamna wateja. Mtu anakuja na gari yake anataka parking, apaki gari aingie dukani anunue kitu, achukue mali yake aondoke. Lakini imekuwa ni shida, mtu anashindwa kupita, anaona ni bora akaondoka akaenda sehemu nyingine. Tuchukulie mfano kama stendi ndogo. Stendi ndogo ni sehemu ya stendi pia, lakini huwezi kukuta wamachinga kule. Unaona? Mtu anakuja anapaki gari yake, anaingia dukani, ananunua mali, anaondoka. Lakini huku chini imekuwa ni tabu sana kwa wafanyabiashara ambao wana maduka ndani. Hata mzunguko wa biashara umekuwa ni mdogo, imekuwa ni kero kwenye kodi ya serikali, mapato, kodi za wenye nyumba ni kubwa, lakini tunashindwa kuendelea mbele kwa sababu hamna mzunguko wa biashara. Kwa hiyo tunachokiomba, Rais aliangalie hili pamoja na mkurugenzi wa jiji, wakae chini wafikirie jinsi ya kuwasaidia hawa watu, wawatafutie maeneo waweze kuwahamisha katika maeneo haya ili na biashara iwe ni nzuri, kwa sababu hata ukijaribu kuangalia utasema labda machinga ananunua kitu pale dukani aje auze hapa nje. Hapana, sasa hivi ni tofauti. Mtu anaagiza mzigo kabisa mwenyewe nje, anaagiza Nairobi, anaagiza Dar es Salaam, anakuja anauzia hapo nje. Kwa hiyo bei inakuwa ni moja na dukani. Mteja hawezi kuona kitu pale nje ni bei rahisi akaja akanunua kwako dukani. Kwa hiyo na hawalipi kodi kabisa, wanavyosema kwamba tunalipa kodi, wao hawalipi kodi yoyote. Ina maana kwamba wanatubana sisi ambao ni wa madukani.
Kwa majina naitwa Dennis Urio, ni mfanyabiashara mdogo mdogo almaarufu kama machinga. Kwanza tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa kutupa muda kukaa barabarani. Tunamshukuru sana kwa hilo. Tunamshukuru pia kwa kusema kwamba tutapata maeneo ambayo ni rafiki ya mjini.
Tunamshukuru sana. Lakini pia watu wa maduka ni kweli wanalalamika kwamba tumeziba njia, ni kweli, lakini wanavyodai kwamba bidhaa tununui madukani mwao ni uongo. Bidhaa tunanunua madukani mwao na tunaweka nje tunauza sisi. Na pili pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais, kama tutapewa eneo angalau basi huu mwaka uishe, maana kweli tunatafuta riziki. Hapa barabarani tuna wateja ambao wamezoeleka kutufuata. Tunapopelekwa kule na kipindi hichi cha mwezi wa Disemba tunatafuta riziki, wateja ni wengi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais atupe muda angalau mwaka uishe, tumalize mwaka alafu atupatie ile eneo la Kilombero. Na walitengeneze likae maeneo mahusika, chini kupigwe rafu, juu kupigwe paa, ili hata mvua inaponyesha maeneo yawe salama, na sisi pia tutapata nafasi ya kuchangia mapato ya nchi.
Kwa jina naitwa William Slayo, katibu wa Machinga jiji la Arusha. Tunamshukuru Mungu sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kutupa nafasi hii na kutuletea viongozi ambao wanatujali wafanyabiashara wadogo wadogo, na tumeshirikiana nao kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwanza nipongeze uongozi wa mkoa, ukianza mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi aliyokuwa ametoka, na huyu mpya amekuja. Tumeshirikiana naye kadri ya uwezo wetu ili kufikisha sehemu ambayo ni nzuri. Na nitoshe kwanza kipekee afisa biashara wetu ambaye ndo mlezi wetu. Tumekuwa naye tangia mwanzo tunaanza jumuiya hii ya kutengeneza network ya pamoja ya wafanyabiashara ili kutambuana na kujuana vizuri. Kingine nilichokuwa nafurahi kwa siku ya leo ni kwamba mkurugenzi amesema eneo hili tunalofanyia biashara ile ambalo ni la stand na namba 68 la chini ambalo waziri mkuu alitoa kwa ajili ya wamachinga litakuwa ni mahususi kwa ajili ya wafanyabiashara wa machinga jiji la Arusha. Kwa sisi kama viongozi wao tumeshukuru sana kwa serikali yetu ambayo imesikia kilio chetu cha wafanyabiashara wadogo wadogo kwamba tunapewa eneo hili hapa ambalo ni la stendi na la chini ambalo namba 68 kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo ili kufanya biashara. Tutachangia serikali mapato mazuri kwa sababu tukikaa sehemu moja tutalipa ushuru ambao ni stahiki na serikali itafanya mambo mazuri. Kwa hilo naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upendo wake wa dhati wa kujali wafanyabiashara wadogo wadogo. Namshukuru sana, naomba Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu aendelee kutawala. Na kingine, sisi vijana hatutamsahau. Hatutamsahau kwa niaba ya wafanyabiashara wote wa machinga jiji la Arusha, nikiwa kama katibu, hatutamsahau wafanyabiashara wa jiji la Arusha kwamba ametujali kadri ya uwezo wetu na nguvu zake zote na kutoa maelekezo kwa viongozi wake aliowaweka kuanzia ngazi zote mpaka na meya mpaka ngazi zote za chini. Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Bakari Mwaimu, mwenyekiti wa machinga kata Levolosi, eneo ambalo tupo hapa sasa hivi. Mimi moja kwa moja napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa kuweza kutujali wa machinga wa wote wa Tanzania, na vile vile pia napenda kumshukuru mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, meya wa jiji, afisa biashara na vile vile na viongozi wenzangu ambao ni viongozi wa machinga, mwenyekiti wa jiji Amina Njoka. Vile vile napenda kuwashukuru na machinga wote, tumeweza kushikamana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka leo hii tumeweza kupata ile mwanga mzuri wa kuonyesha kwamba tutaendelea kuwepo mjini kama rais alivyosema kwamba tunatakiwa machinga wakae katika maeneo karibu kabisa na jiji letu ambapo tunafanyia biashara. Mimi nampongeza rais na kamati kuu ya jiji la Arusha ambayo imeweza kukaa baada kuwa mkurugenzi huu mpya alivyokuja ameweza kuangalia kilio cha machinga wa jiji la Arusha. Na nadhani mnajua kabisa wiki hizi mbili kulikuwa kuna sintofahamu. Wamachinga alikuwa anatutuma kama viongozi wao, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa Levolosi na mwenyekiti wa machinga wa jiji la Arusha Mama Amina Njoka, tumeweza kushirikiana kufika kwa mkurugenzi na tukaweza kukaa na mkurugenzi tukaongea naye. Bahati nzuri ni kwamba ni tumeelewana vizuri. Napenda kumshukuru mkurugenzi wa jiji la Arusha. Huyu inaonyesha ni wa mfano na kuiga, hana mambo ya siasa, yuko katika kufanya kazi. Ndio maana amekuja hana hata miezi miwili, lakini tayari wamachinga wana dalili ya kupata eneo hili kuweza kufanya biashara. Namshukuru sana mkurugenzi wetu wa jiji la Arusha.
Watazamaji wa TBC1, tunafika mwisho wa kipindi cha Tanzania Mpya ambacho hakika kwa leo umeweza kupata sauti za wafanyabiashara wa maduka, lakini pia wafanyabiashara wa machinga kwa mmoja mmoja, lakini pia kupitia chama cha wamachinga katika mkoa wa Arusha, na umeweza kuona maoni yao. Wapo wanaosema kwamba wako tayari kuhamia kwa sababu ni eneo katikati ya mji, lakini wapo wanaosema kwamba wanaishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kuwajali wamachinga. Vile vile uongozi wa wafanyabiashara, jumuiya ya wafanyabiashara katika Tanzania kwa tawi la Arusha, wanasema wanamshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kuwajali na kuthamini kila Mtanzania wa kipato cha aina yote. Kutoka hapa Arusha kwa sasa, mtangazaji wako Rugenzi Kabale nasema kwa heri.